Tajiri anasema ogopa matapeli. Feisal Fei Toto yupo kwa ajili ya kubaki ndani ya klabu ya Azam. Unajua ni mara chache sana kumuona Yusuf Bakhresa akizungumza zungumza, lakini inawezekana jana alikuwa amepaliwa na furaha kwa namna ambavyo kodi zilikuwa zinadondoka, kuna sehemu ikabidi ajimwage kwamba Feisal bado yupo sana ndani ya klabu ya Azam, na mara baada ya michuano ya CHAN nyota huyu atasaini mkataba mpya, mkataba ambao atauongezwa miaka miwili ambao utamfanya kubaki ndani ya klabu ya Azam hadi mwaka 2028.
Ndio.
Ikumbukwe pia kocha wao Ibenge aliweka wazi mapema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao ana mpango nao kuelekea msimu mpya wa ligi mwaka 2025-26 ni pamoja na Feisal Salum Fei Toto. Kwa hiyo ni wazi kwamba licha kwamba kuna zile taarifa kwamba interest ya kijana ni kuelekea mitaa ya Msimbazi, tajiri anakuambia kwamba kila kitu kipo sawa, Feisal bado yupo sana Chamazi.
Kwa zile timu ambazo zinasubiri atambulishwe Feisal kwenye timu zao, ni kama wameenda kusubiri ndege stendi mpya.
Hebu rudia hiyo.
Kwa zile timu ambazo zinasubiri klabu zao zimtambulishe Fei Toto, ni sawasawa wanasubiri ndege kwenye ile stendi ya Magufuli
Hey. Ndiyo. Kwa hiyo wataendelea kula kwa macho.
kama kawaida.